Asante. Habari za saizi? Hamna haja ya kuitikia lakini at least nimewasalimia. Yeah, kiukweli
Jamani, tusikilizane, nitakutoa nje.
siku kama ya leo imenionyesha jinsi gani watu wanampenda sana Mwijaku. Imenionyesha jinsi gani kwamba Mwijaku anaishi na watu vizuri, na hii ni part kidogo tu ya familia yake, na uhakika huo, kwa sababu angesema aruhusu watu wote waje nyumbani kwake wasingetosha hapa katika kasiri lako. Wewe unasemaje?
Kabisa kabisa kabisa.
So yeah, mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria. Imekuwa ni lazima nije kwa sababu namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu, sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel, anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiona Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi, huwa ananisapoti na mimi basi namsapoti. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndo bosi wake ama mimi ndo tunajuana sana, hapana. Utu wake ndo umenivuta hapa, na vile vile nije kuona anapoishi. Anapoishi ndugu yangu, mwanafamilia, mwana Crown Media. Hichi ndicho kilichonileta hapa, nione jinsi gani anaishi na watu. And I'm very sure nyinyi waandishi wa habari hapa mtake tu content. Mmekuja lakini vile vile kuparticipate kwa sababu mnampenda Mwijaku. Hilo liko wazi kwa sababu mara nyingi sana naona mna content zake. Kiukweli mimi nawatakia kila la heri na familia yako, your beautiful family, beautiful wife, beautiful daughter. Mwenyezi Mungu awajalie amani, amani, furaha na upendo.
Amin, amin rabbil alamin.
Unapopata amani unaweza ukawa na, yani unaweza ukafanya vitu kwa kufocus. Kama hauna amani mambo hayaendi vizuri.
Kabisa kabisa.
Pia vile vile awajalie mwisho mwema, afya na uzima katika nyendo zenu, kazi zenu, safari zenu, mambo yenu, biashara zenu.
Amin rabbil alamin. Amin, amin.
Hakuna kubwa ambalo mtu anaweza akamwombea mwenzie wakati wa ndoa, siku ya kuzaliwa na kufa,
Basi.
au vipi?
Kabisa.
Tunakuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na tena, utimize tena one plus nyingine.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Amin.
Amin inshallah. Na ndugu zangu wana Crown Family,
Pigeni kelele wana Crown.
Crown Media. Yeah, this is how we do. This is how we roll. This is how we live. Yeah.
Tuko hapa.
Surprise mlionipa na mimi sijafanya surprise. Nimekuja kwa ndugu yangu kwa sababu ni siku yake. Siku nyingine itakuwa siku ya Riyama mwanangu. Siku nyingine itakuwa siku ya Planet. Siku nyingine itakuwa ya Traveler. Tutahudhuria. Tutahudhuria na tuweze kufika mlipo, tufurahi na nyinyi. Siku nyingine siku ya dada Rehema. Yeah, this is how we do.
DJ Lea.
The Gospel Family.
Yuko wapi?
So guys, thank you so much. DJ Chiku wape watu burudani. Sisikilize sana. Thank you.
Wanatamani waimbie kidogo. Wanatamani waimbie kidogo.
Kidogo mwimbie mke wangu.
Wanatamani kidogo.
Acha utu, acha utu kidogo.
Mke wa Mwijaku anasema anaipenda utu.
Anapenda Sirati, njoo usikie utu wako. Njoo usikie utu, njoo, njoo, njoo.
Simamisha kidogo. Ningefikiri unataka kuja kuniona Mwijaku bwana.
Hapana. Mke wangu na mtoto wangu Asha.
Eh, Mwijaku.
Wadogo zangu njoni, utu inaimbwa hapa, njoo. Njoo, mke wangu njoo. Mmekuwa mkinisumbua sana, halafu simama.
Dede in the house.
Asha. Asha. Simama hapo. Utu imbwe hapa live. Asha uko wapi?
Thank you. Hey.
Sogea karibu, sogea karibu tusikie utu.
You're sweet like a pee mama. I can't fight it, can't get some.
Ah!
Hajafika.
Huyu hapa. Asha njoo, wimbo wako unaimbwa mdogo wangu.
Licha ya upole na uzuri, wewe umebarikiwa.
Put your hands in the air, baby.
Sweet like a pee, I can't fight it, can't get some. Because I'm in the danger zone. Oh, this feeling that I'm feeling is too much. I see future, life with you so brighter. Nakupenda sana, you know that. Oh, sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Hakuna kipya kwenye dunia. Oh my Lord. Na ndio maana tamaa nazizuia. Oh my Lord. Ninatupa maelfu kwa mamia in this world. Ila wewe pekee nimekuchagua. I swear to God. Na umebarikiwa wewe, umebarikiwa. Licha ya upole na uzuri, wewe shemeji yangu umebarikiwa utu na utulivu.
Makofi kwa mke wangu.
Pigeni makofi jamani. Nimeimba kwa sababu napenda sana kuimba Mwijaku, lakini vile vile naipenda familia yako.
I know that. Thank you very much.
Happy birthday.
Thank you my boss. Thank you. Natamani kulia lakini sitaki. Siku yako. Umeukuna moyo wangu rais bosi wangu. Wallahi hiki ulichokiandika leo ndani ya mihuri ya familia yangu, nitaendelea kuitumikia Crown, nitaendelea kuitumikia King Kiba kwa jasho langu lote mpaka la mwisho. Mungu atupe uhai mrefu. Mke wangu hapa ndio furaha yangu na riski inapotoka. Riski inatoka hapa, mtu akikunenea mazuri. Unajua kitu kimoja watu hawajajua, mtu akiwa mkubwa anatakiwa akunenee mazuri.